Uliposti vile?
Well, kwa sababu ukipiga picha au mtengenezaji wa video,
Ndio. Mhm.
sana sana sisi tunakuwaga tunajiita maskini kwa sababu kwa hadi siku utakuwa unajiona we bado haujakuwa.
Mm. Mhm.
Yaani, unaweza ukajikuta tayari una kamera tatu, sijui tayari una mpira nzuri, sijui una light, lakini siku hadi siku utajikuta bado una miss na bado kuna vitu unahitaji.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi jinsi nakwambia, ukiangalia kwenye account hizo ni vitu ambavyo save mwenyewe unaweza kusema no.
Mhm.
Ndio hivyo, yani tunafanya kazi lakini si kwamba tunazipata alafu tunakuja tunazitumia, no, bali tena zinarudi kwenye kazi.
Mhm.
Yani umepata hela lakini mwisho wa siku unajikuta yote tena zimerudi kwa kununua vyombo vya hiyo kazi.
Mhm.
Kwa hiyo
Mhm. Okay, Steve. Steve kama Steve. Na pia Steve uliposti Oktoba nadhani Oktoba 9 au Oktoba 5 hivi. Uliposti kitu ambacho kinaitwa TV kama Green TV nadhani Future TV, Future TV. Unaona ile Future TV inamaanisha nini zaidi sana Future TV?
Well, singependa kulizungumzia sana hilo kwa sababu tayari tuna misunderstand mi na Future TV, lakini Future TV ni TV ambayo ililetwa na vijana ambao tulikaa chini tukasema kwa nini tusije na kitu ambacho kinaitwa Future, ambacho kitakuwa kinajumuisha na vitu vingi sana kama kuinterview, picha, wadada humo ndani wanajua kusuka, naona kuna mahost, kuna mapresent, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Future TV ililetwa na vijana kama baadhi ya wawili, lakini ikajikuta tumeunganika, tumekuwa kama vijana 11 kama sikosei, kama na wanawake watatu.
Mhm. Ndio.
Singependa kuingia ndani sana kwa sababu ni watu ambao nilianza kufanya nao kazi mwanzo, lakini tukaja tukashindwana kikazi, basi ikabidi mimi nitoke kidogo na nikawaacha wao kama
Na tatizo ilikuwa nini zaidi sana wewe kuwaacha? Kwa sababu mlianza kwa pamoja, wewe ndio ulitengeneza ile cover ya Future TV. Unaona, sasa tatizo ilikuwa nini zaidi sana?
yeah.
Yaani hadi muachane. Ya, ni vizuri kutumika kazi mwenyewe au kutumika na watu ndio vizuri, au ni vibaya kutumika na watu au kutumika mwenyewe?
Well, nikizani ni tatizo kama nilivyosema mwanzo, siwezi nikaizungumzia kwa undani zaidi sana, lakini kwenye Future TV pale mimi nilikuwa kama the main director wa Future TV kwa sababu kulikuwa kama madirector wawili hivi, na mimi ndo nilikuwa watatu, lakini main director mimi ndo nilikuwa naongoza wale wote, yani nilikuwa nawaambia tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya au tuki kununua vitu mimi ndo nilikuwa natoa order, okay, tuanze na hiki na tumalize na hiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukizungumzia kufanya kazi na kundi kama kundi au kufanya kazi mimi binafsi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ni ya kwamba ni kama vile nikizungumzia kikundi ni kama nimejirudisha nyuma kidogo, kwa sababu Future TV kama Future TV ilipoanza
Mhm.
tayari imenikuta mi nimeshakuwa na brand yangu ambayo inaitwa Steve Stanley, ambayo ni mpigaji wa picha na pia ninaweza kushoot video na kutengeneza.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Na vitu ni vitu ambavyo tayari vimeanza kuniingizia hela, lakini nikivileta kwenye kundi bado inatakiwa nianze kwanza mwenyewe, kwa sababu kama nilivyosema, ukianza hivi vitu inatakiwa kwanza ukubali kuomba.
Ndio. Mhm. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Nikisema ukubali kuomba kwenye kundi ni kwamba kila kitu ambacho tulikuwa tunapanga kuanza kwenye kundi ni kama tumeanza mwanzo, kwa sababu hatuwezi tukamlipisha mtu yeyote yule kuja kufanya interview, hatuwezi tukamlipisha mtu yeyote kuja kushikwa picha au kumtengenezea video, kwa sababu tunataka kwanza tujulikane. Kwa hiyo tulikuwa na mpango wa kusema okay, hivi vitu vyote tuweze kuvifanya kwa bure.
Mhm.
Sasa ugumu ulikuja hapo hapo ambapo nilisema mimi tayari nilikuwa nimeshajitengenezea brand inajulikana na nilikuwa sifanyi kwa bure kabisa, nalipwa, yani nimeshajitengenezea, hii ni kazi yangu ambayo inanipa hela, ni hela.
Mhm.
Sasa Ukija ukiangalia mikataba ya Future TV na mimi ilikuwa ni vigumu sana mimi kusema kwamba okay, nitaendelea kufanya nao kazi kwa sababu kazi zangu zote walikuwa wanaziingiza mle ndani kwenye Future TV. Sana. Kwa hiyo mimi nafanya, lakini Future TV ndio inatambulika kwamba imefanya ile kazi, kitu ambacho kwangu mimi sikupenda.
Oh. Mhm. Vizuri sana. Amani Maswaga. Amani Maswaga.
Ya, sawa sawa Steve, hivi mtu akitaka kushikwa picha au video na Steve yani unalipisha kama kiasi gani cha pesa zaidi sana? Mashabiki wangependa kufahamu hicho, wao wasikilizaji.
Okay, kwa kupiga picha mi tayari nishajitengenezea yangu ambayo ina option nne. Option ya kwanza ni picha tano, ambayo picha tano unatakiwa tu kuvaa nguo moja. Hiyo ina costi dola 50.
Dola 50.
Ni package ya pili ambayo ina picha 10 na ina nguo, inakuruhusu kubadilisha nguo nyingine, maana unakuwa na nguo mbili, ambayo inafanya nguo moja au nguo tano kwa picha tano naifanya kwa nguo moja na zingine tano naifanya kwa nguo nyingine, which is zinakuwa picha 10. So hiyo naifanya kwa 100
Dola 100.
dola 100. Package ya tatu ambayo inakuruhusu kubadilisha nguo mara tatu, ambayo ni picha 15 humo ndani, hiyo ina cost kama dola 200 kama sikosei.
Dola 200.
Na kuna ya mwisho ambaye hiyo inakuruhusu kubadilisha nguo mara nne ambayo ni picha 20, hiyo ina cost dola 250.
Dala
250.
Hiyo ndo package ya video, na hiyo ndo package ya picha, na hiyo
Ya picha.
naifanya kwa wale watu ambao naishi nao kwenye estate yetu. Lakini sijui ukinihitaji na unaishi state nyingine, hiyo sasa inakuwa ni makubaliano yangu kati yangu mimi na wewe. So kwa hiyo usitegemee bei inaweza ikawa kama hiyo ya package yangu ambayo nafanyia kwa watu wa hapa.
Mhm.
Asante sana.
Ndio.
Na pia video unatengeneza video kwa ngapi zaidi sana?
Ndio. Video sinaga package, hiyo ni makubaliano.
Mhm.
Makubaliano.
Kwa video kwa sababu mimi ni direct na sana sana ambacho nacheza nacho ni vision yangu. Video yako ina maana gani? Ni mziki wa haya au ni mziki wa kidunia? Kwa hiyo hapo mimi nacheza na vision yangu. Ukiniletea mziki, sikiliza nyimbo, alafu baada ya naanza ku create ni jinsi itakavyo create machine jinsi itakavyokuwa, na nakuja na nakwambia huu wimbo wako utatakiwa tushoot hii sehemu hii na hii na hii na hii, na ubadilishe nguo ziwe hivi na hivi na hivi na hivi, itakavyopamba kila kitu nakwambia.
Ndio.
Kwa hiyo hapo nacheza na video yangu sana, na hiyo inakuwa ni makubaliano tu katikati yangu mimi. Aga bei rahisi kabisa ambayo naweza nikasema eti hii ndo bei ambayo nalipisha kwenye video.
Mhm. Oh, Steve kama
Na hivi watu wakipenda kupata contact zako wanaweza kuzipata sehemu gani zaidi sana?
Nikizani nimeweka kila kitu kwenye bio yangu ya Instagram, ambayo Instagram huko naitwa Steve Stanley. Alafu ukishuka chini kabisa kuna website yangu ambayo ninayo, ambayo unaweza ukaenda ukaingia kwenye website yangu ukanibook, na ukaangalia baadhi ya picha ambazo nimeziweka huko ndani kwenye website yangu. Address nyingi viko huko kwenye website.
website yako.
Yeah.
Kabisa Steve kama Steve, ni swali letu la mwisho zaidi sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Unaweza washauria vijana ambao wenyewe hawajishughulishi na kitu chochote kile nini zaidi sana?
Well, inapokuja swala la kuwashauri vijana inakuwa ni vigumu kidogo, kwa sababu vijana wa siku hizi yani tunakuwa yani sielewi ya kwamba tumejikuta si vijana wote ya kwamba mziki ndo tunaona ni kila kitu, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaja navyo ambavyo viko tofauti na huo mziki tu, unaona.
Mhm.
Inapokuja swala la kuwashauri vijana wenzangu kwamba inatakiwa tuwe wabunifu sana hii nchi.
Mhm. Mhm.
Sio Unajua vijana wengi tunajikuta tunakosa vitu vya kufanya, na ndio maana tunaangukia kujiunga na makundi ambayo hayastahili. Tunajikuta hizo mara utasikia huku sijui amemshoot, sijui amefariki tu, ni kwa sababu tunakosa vitu vya kushughulisha. Lakini vitu ambavyo mimi nawaambiaga vijana wenzangu ni kwamba wananiona mi kazi yangu gisi inaniwekaga ndani bro, like naweza nikakaa ndani asubuhi mpaka jioni, niko ndani tu kwenye chumba yangu najifungia.
Mhm.
So hiyo ukiangalia deep down ni kama inakuwa inatuepusha na vitu vingi ambavyo huenda usipokuwa nyumbani, ukisema we ndio unatembea tu huko
Ndio.
vitu kama hivyo. Lakini vijana inatakiwa tuwe creative sana kuangalia vitu ambavyo pia vina wetu.
Oh.
Kwa hiyo
Okay. Steve kama Steve, na girlfriend wako ana mchango gani kwako zaidi sana kwa kazi yako?
Mchango wake naweza nikasema ile ya kunisapoti nifanye kitu ambacho watu wengi wanaona ya kwamba hiki ni kitu ambacho like haifai kwangu mimi kufanya.
Mhm.
Wengi wao ya kwamba kazi anaweza akawa hivi sababu ya vitu ambavyo nafanya, lakini wangu ni mtu ambaye aangalii hivyo sasa hivi,
Mhm. Mhm.
niangalia yeye sasa anasupport kazi yangu, anapenda kufanya na kubwa ambacho nisahau kuambia kwamba sasa hivi kuna TV nyingine ambayo nafanya nayo kazi, TV ambayo nafanya nayo kazi inaitwa Red.
Mm.
Yaani hata kwenye
Network network ya Steve ni mbaya kabisa.
pia
Hapo tunakusikia sasa.
ya, nasema sasa hivi kuna TV ambayo nafanya nayo kazi tofauti na Future TV.
Mhm.
Sasa hivi kuna TV ambayo inaitwa Red Pearl Media, nao ndo nafanya nao kazi sasa hivi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sana sana na nahusika humo na kudirect vitu kama filamu, muziki, pia kutengeneza makava, vitu ambavyo nahusika navyo.
Ndio.
Na ukitaka kutujua sana tunachofanya, like vision yetu na dream yetu ya Red Pearl Media, kwenye akaunti yangu pale chini tu unaweza ukaangalia, nimewatag pale Red Pearl Media.
Mhm. Ndio.
Na sasa hao ni watu ambao wanaweza akamsaidia Kaka Benja kama Kaka Benja kwenye upande wa sauti, kwa sababu kuna mafundi wa kutengeneza sauti humo.
Asante sana.
Yeah. Ukimfuatilia huyu jamaa ambaye anaitwa Boss ya Vis ambaye ni fundi wa kutengeneza sauti, anaweza akakuelekeza vitu vingi sana na akakusaidia.
Mhm. Ndio.
Yeah.
Asante sana, asante sana Steve. Toa salamu kwa mpenzi wako.
I say.
Mwambie neno moja kupitia mjengo wa Kaka Benja TV.
Okay, okay, mi naweza nikamwambia tu nampenda na pia kabla hatujaanza interview na nyie, mida ya asubuhi asubuhi tu nilimwambia kwamba leo nitakuwa na interview na Kaka Benja.
Mhm. Mhm.
Akasema ya kwamba anakufahamu, akaniambia nikusalimie pia. Yeah.
Oh, asante sana, ananifahamu mpenzi wako.
Yeah.
Asante sana, utampa salamu kabisa. Salimia watu watatu basi.
Wow. Yaani sijui salamu zangu nizipeleke wapi, lakini naweza nikasema salamu zangu nazipeleka kwa rafiki zangu. Sema sasa hivi hatuko sawa na rafiki zangu kwa sababu wote wamebaki kwenye hiyo Future TV na mimi kutoka sasa hiyo ilikuwa kama imetupatia ugumu fulani wa kuongea, lakini nataka tu kumsalimia dogo ambaye anaitwa Dogo Peldo, ni mwanamemba wa Future TV, ni msanii wa Future TV.
Mhm. Mhm.
Napenda kumsalimia pia Cashford, huyu ndio mwanzilishi wa Future TV, na napenda kumsalimia Wilonja ambaye ni president wa Future TV.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Asante sana na ulikuwa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zaidi. Nilikuwa na Mr. Amani Maswaga pamoja na Steve. Usikose kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Chao chao.
Chao chao.
Chao. Da.
Wow.
Tavi ulikuwa.
Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Ni yetu sote.